Hii ndio mashine yetu kama inavyoonekana hapo. Kwa nitaelezea kimoja kimoja. Hii knob ni kwa ajili ya kuset temperature. Kwa una set joto kulingana na mahitaji yako. Hapa kuna sehemu ya fuse, kama itakuwa inaungua inabadilishwa hapa, na hii ni power switch ya kuiwasha na kuizima. Hii ni handle kwa ajili ya ku press hii. Alafu hii hapa juu ndio tape ambayo itakuwa inabeba hiyo wino. Tape yake hii inakuja mpaka huku imefungwa. Kwa hiyo inaanzia hapa mpaka huku, kuna namna imepitishwa hapa kama unavyoona. Alafu kuna hii sehemu ambako kuna maandishi ambayo ndio muhuri wenyewe unakaa, ni hii hapa inayoonekana hapa, na hii pia inatoka. Kwa hiyo namna ya kuitoa, kuna hii knob hii unaoiona hii inazunguka. Kwa hiyo tukiizungusha, unaona inavyozunguka, unaikandamiza kwa ndani alafu unazungusha. Hapa ndo unakuwa umeifungua. Ukitaka kuilock unaisukuma kwa ndani, unakipeleka kwa juu. Hapa imelock. Kwa hiyo tukitaka kuitoa hii, unaisukuma alafu unaiweka kwa chini, alafu unaivuta hii. Kwa hiyo kama unavyoona unaivuta. Unaivuta, ukitaka kuirudisha unaingizia hapa. Kwa hiyo hii ndo inabeba maandishi. Kwa hiyo tukitaka tubadilisha tarehe, kila kitu tunabadilishia hii. Na ukishamaliza kurekebisha unairudisha hapa vizuri, unailock.